Waliomtusi Lomalisa sasa wanaona aibu. Katika jambo ambalo la kustaajabisha ni kwamba uongozi wa Azam FC unaendelea kusuka kikosi bora kwa michuano ya ndani na kimataifa, huku ikielezwa wapo kwenye mchakato wa kutafuta beki namba 3 wa kigeni atakayesaidiana na Pascal Msindo. Inaelezwa pendekezo lililopo mezani ni aliyewahi kuwa beki wa Yanga Joyce Lomalisa ambaye yupo nchini baada ya kumaliza mkataba wake na klabu ya GD Sagrada Esperança ya Angola. Beki huyo pia anatajwa kujiunga na Singida Black Stars chini ya kocha Miguel Gamondi aliyemfundisha akiwa wote Yanga. Chanzo cha karibu kutoka kwa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo kinaeleza ni kweli beki huyo yupo nchini na ana ofa nyingi, lakini zilizo katika hatua nzuri ni Singida na Azam, ambapo sasa wengi ambao waliweza kumtukana kipindi kile wakati anacheza kunako klabu ya Yanga, basi wanaweza kuona aibu kwa kuwa mwamba karudi tena na amerudi na ofa nono kwenye klabu ambazo ni kubwa kwa hapa Tanzania, ambazo zote zinawania kushiriki kwenye michuano ya kombe. Ikumbuke kwamba Azam pamoja na Singida Black Stars ambazo zinamwania beki huyo, zote zitashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa 2025 2026. Hivyo beki huyo kwa taarifa za ndani zinadai kwamba kwa sasa baada ya kumaliza mkataba wake na timu ya Sagrada Esperança ya Angola ameweza kutua nchini kwa ajili ya kukamilisha dili hilo la kuweza kusaini aidha kunako klabu ya Azam au Singida Black Stars, huku asilimia kubwa zikiwa ni upande wa Azam, ambapo Azam wameweka pendekezo hilo ili mchezaji huyo akaweze kusaidiana na beki namba 3 wa kigeni ambaye atasaidiana na Pascal Msindo ambaye yeye naye anacheza kama beki. Lakini safari hii inaonekana kwamba Lomalisa yeye amekuja vizuri zaidi, na hapo ataweza kutua kati ya timu hizo mbili ambazo zote zinajiandaa kwa ajili ya michuano hii ili kujiweka sawa kunako michuano hiyo, ambayo michuano hiyo imekuwa ni migumu zaidi kwa vilabu ambavyo ni vigeni na michuano ikiwemo Azam, lakini na timu nyingine ambazo zinachipukia au zinaingia kwa mara ya kwanza kunako michuano ya Kafu kwa msimu husika.